Well, kama nilivyosema mwanzo na kazi au nakumbushia tu kwamba sikuhitaji muziki. Muziki ulinihitaji, even though ikafika wakati nakuhitaji zaidi kwa sababu music is my life. Yaani ukitoa muziki basi ni Rajabu, sio Harmonize tena. So music umebadilisha maisha yangu. Back to the point, mi naimba kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu. Yani that's why I sing. Nikiwa kwenye relationship, if I'm happy, I'll sing about happy song. Nikiwa nimeumia nitasema jamani nimeumizwa. Yani naweza nikasema kwamba muziki ndo point yangu ya mwisho ya kujielezea. Yani kama sijakuimbia nyimbo ya ukiniacha kama sijakuimbia nyimbo basi yatakiwa ujiulize. Na nikikupenda kama sijakuimbia, also you gotta ask yourself. So do me well, I will do you more well, like nitakufanyia vizuri zaidi. So yeah, so speaking of DIX, nilimwimbia nani? A main point ni kwamba ilitakiwa lazima niimbe nyimbo aina hiyo kutokana na mahusiano yangu ya mwisho.
Aha.
Na kwangu mimi nikishaimba ndio imeisha. Yaani ukiona nimeimba basi ndio last point yangu ya kuexplain how I feel inside. Ukiona nimeimba basi ndio imeisha. Labda uibue kitu kingine ambacho kitanihitaji niimbe tena. So it was my last relationship. Yeah, that's where inspiration came from.
Ilikuwa ni relationship.
As I told you, naimba nachokiona mbele yangu.
Hii sauti ya hello ni sauti ya nani?
Beat akufanya Sochari. Lakini wakati tuna record nilikuwa na record na B-Boy. Kwa hiyo mimi nilimpa idea like nataka wimbo ukiwa unaanza nisikie sauti ya mtoto wa kike. Like kama amempigia amepokea simu. So I just want to explain myself like, hey, what's going on? Stop thinking maybe I'm going crazy for you and all that. You understand? At the end of the day maisha lazima yatakiwa tu yaendelee. So nikamwambia tafute sauti ya kike. So wakati anatafuta sauti, as long as kwamba B-Boy anajua mahusiano yangu ya karibu, kwa akatafuta ki sauti fulani ambacho kama chadada kama
Kinafanana Kajala.
Pale kuna line moja watu tunabishana na Mina ni kwamba unasema sasa hivi uko busy na fedha ama uko busy na fedha.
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 Kwa hiyo unazungumzia
Pesa.
Nipo busy na fedha.
hela.
Let's talk about money.
Okay.
Let's talk
Ah.
Oh.
about money. Ukisikia kuna sauti unasikia let's talk about money. Afu unacheka cheka tukone umemove.
Ehe.
Mimi unatonyesha vya nguoni.
Ukaribu wako
Kumbe
Ohari gani uko moyoni sema.
aseme ana hali gani?
Sema.
Okay.
Well, you gotta tell us.
Unajua najaribu kukimbia hii conversation lakini nashindwa kutokana na demand ya comment ambazo nimeziona wakati tumeenda break.
Yeah.
Hilo la kwanza. La pili ni kutokana na namna gani Kajala ana inspire watu sasa hivi na ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa sana. Cha tatu ni kutokana na baada ya DIX kutoka, wewe mwenyewe umekiri imetokana na experience na yeye, lakini pia ulikuwa una maneno mengi ambayo umeongea.
For sure.
So chochote ambacho unataka kuniambia what happened, mi naomba nipitishe kwa njia zozote ambazo unaona wewe ni positive, ni nzuri, nielezee hiyo situation ya wewe na Kajala.
For sure. Well, kwanza kama nilivyokujibu mwanzo kwamba what if nitakachokijibu kiwa kina mambarasi mwanamke na yeye pia ni mwanamke mwenzie, that's gonna be good for you. Na nilikuwa namaanisha kwamba
Kama iko hivyo kausha. Kama unafikiri
okay, get back to the point, back to the point. Nilikuwa namaanisha kwamba sikuwa na sababu yoyote ya mimi kuanza kuelezea kwamba si ilikuwa hivi, ikawaje, ikawa hivi, ikawa hivi, kwa sababu unapozungumzia kitu tu watakuelewa, watakuwa upande wako, lakini kuna watu watakuwa against you. Nilikuwa na sababu nyingi sana za kuelezea ilivyotokea mwanzo na mpaka sasa hivi, kwa sababu unapofanya maybe tufanye show, si ndio? Afu ukawa unaelezea au ukifanya interview ukamwelezea mtu kama hii ambayo unazungumza hapa sasa hivi on air, si ndio? Si tuko live on YouTube hapa sasa hivi.
yes.
Kwa mtu akija akigoogle, kimgoogle Kajala labda kwa sababu zingine tu, hii interview yangu ita show up, ita pop up. Na pale watu wataandika kabisa okay, like Kajala's ex or whatever, si ndio? Kwa watu watasikiliza yale nitakayoongea. Kwa hiyo yakiwa ni ya kumchafua mtu, yule mtu anatoka na kitu tu kwamba ah, huyu demu hafai kweli rafiki yangu, au huyu jamaa hafai kweli. Hayo ndio madhara ya kumzungumzia mtu on TV, umeona? Kwa sababu nikupe mfano mdogo. Mimi wakati niko US nilikutana na rafiki yangu Mshikaji mmoja tulikuwa tunaongea kati ya watu ambao maybe unamfahamu, lakini sitaki kutaja jina kwa sasa hivi. So tumezungumza, ikabidi aite management yake, tumekaa tunapiga story. So one of his management akataka nimpatie my real name Rajab nini, so aka Google. Kwa alipo Google katika story ambazo amezikuta pamoja na hiyo, si ndio? Yaani kwamba yo, your ex been talking this and that, you did this and that, looks like you're a bad person though. Umeona? Yule jamaa sasa akabidi amwambie yule msanii mwenzie. So akaniambia jamaa, akaniambia ni mwana, akaniambia bwana, yo, my manager told me A B C Z, kwa sababu msanii wenyewe bado sio ni mdogo mdogo, kwa management wana over protect. So ikabidi nimwambie that's not real. Ikabidi nianze kumuelezea sasa ukweli kwa A B C Z. Akaniambia but we never see your statement though, you never made any statement. Yani hujawahi kukanusha au kukubali. Si umeelewa? So nilikuwa na kila sababu ya kukanusha au kukubali. Lakini mimi naona kwamba mshakuwa kwenye mahusiano, mshapita milima na mabonde, mmeachana, kila mtu ana kumi zake kule. Kwani sasa uanze kuelezea yani what you need? Mwisho wa siku utaonekana kama huja move on. So nikawa nakausha. Na hata leo mimi ukiniambia eti nielezee kwamba ukiachana mahusiano yaliyopita, nielezee mahusiano ya pili mpaka mkaachana imekuwaje. I'll be lied to you nikikwambia kwamba eti nitaanza kukwambia bwana ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Na hata vitu ambavyo umeona nimeviongea on social media, kwa sababu muda mwingine uongo ukiuachia unageuka unakuwa ni ukweli, alafu unakuumiza bila wewe mwenyewe kujijua. Usikute watu wangapi walikuwa hawajui yale machache tu ambayo nimeyazungumza na walikuwa wananichukulia kama da jamaa ameyusha kweli. That's the point. Even though najutia kwa nini nilizungumza. I'm be honest with you. Kwa sababu nimeweza kuvumilia kwa miaka mingi. Kwa mfano ukija labda kwenye swala la show, nilikuwa naiona, nishakutana na hizo challenge Marekani, nishashindwa kurekodi kwa sababu hiyo na msanii. But let's wait tomorrow man, understand? Because my team told me that you look like a bad person where you coming from. So nikabaki tu kwa najiuliza vitu vyote ambavyo umepitia na unavyoendelea kuvipitia, malipo yake yanakuwa ni haya. Lakini at the end of the day tunasamehe tu. Na mpaka kuzungumza, nazungumza kwa social media number one kwamba ukweli, uongo ukiacha unakuwa ukweli, lakini pia ni hasira na najutia katika vitu ambavyo najutia nimewahi kuvifanya ni kuzungumza ukweli, kwa sababu hata kama ni ukweli sikuwa na sababu ya kusema, lakini mimi ni binadamu ujue, muda mwingine una provoke. Kwa sababu kwa mfano leo hii unakuta mtu wewe umezungumza, mimi ni hasa tu, kila unachokiona hapa ujue mimi na brother Dam na Twiz na yote ambaye anasikiliza, kila unachokiona hapa, like, I have sweated for that. Mimi sijawahi kuuza madawa wala sifanyi biashara haramu wala sifanyi magendo. Kwa ukiona na kitu chochote, hata ukiona shilingi moja ujue nimeitafuta kwa mbinde, so like nimesweat, nimetukanwa. Unajua tena kina Baba Levo, kina Mwijaku wanavyotukana kila siku. Kwa hiyo mtu unachokipata unakitunza. Kwa hiyo unampa mtu kitu kwa mapenzi, alafu unamkuta kesho ni kama anakupostia analingisha kwamba sio nini nini. So kibinadamu tunajikuta una panic. Na hata kama mimi na panic kiasi gani, lakini kuna muda nafika I always calm down, kwa sababu labda tu nikuibia siri ambayo sikutaka kusema. Dunia sasa hivi inaendelea sana, watu wananunua vitu. Kwa mfano mimi na benki ambayo siwezi kuitaja kwa jina kwa sababu sidhani kama programu yenu inaruhusu kutaja majina ya mabenki, lakini na benki moja ambayo nikitaka kununua sasa hivi gari, labda nataka ninunue Vera, naweza kudeposit pesa na pesa nyingine nikawa mwisho wa mwezi wanaangalia credit yangu kubwa, wanakata. Ulaya nzima watu wanaishi hivyo. Kwa mfano juzi nilikuwa nimenunua Vera, nishaanza nimelipa almost 75%, then 25 nitalipa.
Okay.
Sasa kwa taarifa kama hujui, ile gari ambayo anaipost anasema gari, hata nilikuwa sijamaliza benki kulipa na nimelipa juzi tu. Yaani licha ya matusi yote, lakini juzi mimi nimeenda kulipa milioni 20 kwa ajili ya gari. Si umeelewa? Sasa je, mimi ningesema ningeweza tu kuambia benki, gari mimi nusu kachukueni, ingekuwaje? Kamnyang'anya, kamnyang'anya. So lazima tutunze maneno. Kwa vitu kama hivyo vinakufanya sometimes mtu unakuwa ni una panic. Kwa hiyo ukiniuliza siwezi kuzungumza kwamba ilikuwa kuwaje, lakini I just don't like the way, sababu kama tulikuwa wote sawa, si ndio? Na mimi kwamba you deserve that and I did that, si ndio? Nenda sio maneno si show, umzungumzie mtu aonekane ni mbaya katika jamii. Nikishaonekana mbaya, watu hawanipendi, hawapendi muziki wangu. Wewe utafaidika na nini? You get nothing.
Hamna ambacho unafaidika nacho sasa.
Ufaidiki chochote kwa sababu that's bad. Sasa kwa mfano mimi kama nimeshindwa kurecord, ina maana ninge give up, au nafasi ngapi zimenipita, au watu wamenichukuliaje in public kwenye jamii, kwa sababu it's like every day, every day. Na mimi sikufichi, siwezi kuwa na tatizo kabisa na let's say the owner, anazungumzia Zamaradi TV kwa sababu Zamaradi, she is my sister, na Mume wake pia ni brother wangu, wala sina tatizo. I'm too proud of them kwa sababu najua Zamadi ni smart. And ingekuwa ile TV ni ya mtu mwingine, afa amemuita Zamadi ampe kipindi azungumze kuhusu maisha yake binafsi, Zamadi asingekubali.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi I'm proud of that na wala sina tatizo na hilo, na wala sijawahi kufikiria au mpango wa kusema bana, oh, tumie content zangu zaje. Tajeni, tajeni mpaka mtakavyochoka, lakini tambua mimi binadamu, sometimes I get hurt kwa sababu huwezi kuniambia kwamba mimi nilifanya tu vibaya tu, na kama nilifanya vibaya mara ya kwanza, mbona mara ya pili ulirudi? Na ulirudi kufanya nini? Kwa hiyo ulikuja na plan au ulikuja kufanya nini sasa kama mimi ni mtu mbaya? So muda mwingine lazima mtu useme aweze kujiuliza, ah, kumbe kwa sababu ningekuwa ni mtu mbaya. Wewe jiulize tu, hata ukimwambia sister umsimamishe hapo, mwambie bana aseme kwamba mwanaume gani ambaye wewe unajivunia kwa chako kashakupa kitu mpaka sasa hivi unacho, inawezekana ikawa ni mjadala, si ndio? So for me nili appreciate kwamba there is what it is, I'm proud myself. Hivyo kuongea ilikuwa ni hasira, but nilicheck kwamba okay, hamna mtu ambaye mess up. Nili mess up, I went back to her, let's do this, si ndio? Do a lot, hamna kitu kipya, let's do this, si ndio? Tuko pamoja kwamba namthamini kama mwanamke, this is for you, this is for me, tunaenda na maisha yaendelea. Sikutaka hata kusema in detail, but as person muda mwingine you get hurt. Yaani unaumia, unaona kwamba why is this? Yaani kwa nini naonekana mimi ni mbaya kila kukicha naonekana mbaya? Alafu pia mtu ambaye ana influence kama unavyosema, unajua mtu mwenye influence akiwa anakuzungumzia kwa ubaya kila siku, jua ana mashabiki. Kuna viongozi wa nchi wanaona. So nilikuwa tunatamani kwamba okay, haina shida kama umezungumza mabaya, siku yakiisha, basi sometimes say something, waambie watu like how good I was to you.
Okay.
Chukua hata video basi ya nitaubeba, weka kwenye show kwamba we had a good time in Zanzibar, tumeshoot hii, inashindikana kitu gani? Si ndio? That was my blame. Yani sina tatizo na yeye kufanya show, aendelee afanye hata kitaka miaka 6, miaka 10, it's fine. And I wish her all the best. Na sijawahi kuwa mtu mbaya kwenye maisha yake hata siku moja, kwa sababu ningetaka ubaya au ningetaka labda nimdhalilishe. There's so many things I can do.
Okay.
Yaani wewe ukiwa unaona hii hapa, ukiwa wewe ni mmiliki wa hii saa, sio ndo owner wa saa. Unaweza kuwa mmiliki hapo sio owner. Sio, umeelewa? Kwa kwangu mimi kilichonijia kichwani ile message ya mwanzo ulionitumia kwamba hata tukitokea tuko pamoja tena, you still the best man in the world. Kama unataka nikuonyeshe na tarehe sawa, but I don't do that. So hiyo mimi nili appreciate, nikaona okay, kumbe yeye ameipokea kama as a human nature, vitu vingi lazima viendelee, si ndio bwana?
Yeah.
Fresh fresh and I'm cool and all that. Sometimes hata kiposti sio nini ya msingo, mimi naona kama entertainment bwana.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.